Kwa majina anaitwa James Mbowe, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea jimbo la Hai. Nimekuja kushiriki jambo hili la kidemokrasia la kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama chetu. Na mimi kama mjumbe na kama walivyo wajumbe wengi ambao tumekuja pamoja, ajenda yetu ni moja, ni ya kukilinda chama hiki dhidi ya wenzetu wasiokuwa na nia njema na chama hiki. Kichama kimejengwa kwa nguvu, kwa weledi, kwa maarifa makubwa na mtu anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kushirikiana na wenzake ambao walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo katika uongozi wowote mnapokuwa na kiongozi ambaye ni imara, taasisi inakuwa imara. Mnapokuwa na kiongozi ambaye ni wiki, taasisi inakuwa wiki. Kwa hiyo lazima tunapoenda kwenye uchaguzi huu, tunaenda kuchagua kiongozi mwenye uwezo wa kuunganisha watu. Watu wenye tofauti mbalimbali, mtu mwenye huo uwezo, mwenye hizo karama ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu kwa kweli ni Freeman Aikaeli Mbowe. Hiki chama kimeshapitia migogoro mingi, kimeshapitia ups and down nyingi, lakini kimeendelea kusimama kwa sababu Freeman aliendelea kuprovide leadership. Na hata sasa mimi kama mjumbe, yeye ana kura yangu na nina sababu ni kwa nini ninakwenda kumchagua. Freeman amekuwa kwenye chama hiki takriban miaka 20 kama mwenyekiti. Lakini ukiangalia trendi ya kwake toka amekuwa mwenyekiti, Chadema haijashuka. Chadema imekuwa ikipanda, ikipanda, ikipanda. Hata leo tumekuja kufika kwenye uchaguzi mkuu wa chama chetu, unaweza ukaona tulikuwa na viongozi zaidi ya 300 wanaowania nafasi mbalimbali ndani ya Chadema. Huo ni ukuaji wa chama. Sasa hiyo kazi yote imefanywa na nani? Ni leadership ya Bwana Freeman Mbowe. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kuufesi uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hatuhitaji mtu wa majaribio. Tunahitaji kwenda na mtu ambaye tayari alishafanya kazi ya kuonekana, na hata sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu tunaamini Freeman Mbowe anaweza kukivusha chama hiki salama. Kwa sababu ni hatari mnapokwenda kwenye uchaguzi mkuu mkabadilisha mfumo wa chama. Yani mkabadilisha yani ni kama timu mnauza striker wenu wakati mna mechi ya finali. Hiyo kitu cha namna hiyo hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nasema Freeman Mbowe kwa mwaka huu wa 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi ni wa muhimu kweli kweli kwa ajili ya kukiunganisha chama. Tuhakikishe tunapata madiwani wengi, tuhakikishe tunapata wabunge wengi, na tuhakikishe tunatoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya, ukisikiliza timu ambayo inamuunga mkono makamu mwenyekiti wanadai kwamba chama kinauzwa. Nyinyi kama timu ya mwenyekiti ambaye yupo sasa madarakani, mna wajibu nini ambao wanashutumu kama chama sasa kinaelekea kuuzwa, kwa wanataka kufanya mabadiliko?
Ni fikra potofu, kwa sababu kama ilikuwa ni swala la kuuza hiki chama, Freeman angekuwa na mentality ya kimaskini kama inavyosemwa, ungekuta Chadema leo haipo. Lakini mtu ambaye alisacrifice mambo mengi, alisacrifice mali za kwake mwenyewe, akafilisiwa kwa ajili ya misimamo yake ya kisiasa. Lakini Freeman amewajenga wengi ndani ya chama hiki na alitumia kila maarifa aliyopewa na Mungu kuwalinda, kuwa protect wapambanaji wenzake. Ninyi mtakumbuka hata Mheshimiwa Tundu Lissu alivyovamiwa. Serikali ilikuwa inataka sana aje atibiwe Muhimbili. Lakini Freeman alikataa kata kata, akasema huyu jamaa lazima aondolewe nje ya Tanzania. Akahangaika mpaka Lissu kwenda Nairobi. Kwa hiyo ni kiongozi mwenye upendo, kiongozi anaweza kuunganisha watu. Lakini hoja hiyo kwamba anakiuza chama ni hoja mfu. Ukijaribu kuangalia hao watu ambao wanasema hivyo ni watu ambao hawaitakii mema chama chetu ama hawaitakii mema Chadema. Chadema hii ya leo, angalia hilo kundi lao kwa mfano. Kuna watu wanaitwa diaspora. Kuna mtu anaitwa Maria Space, Maria Sarungi ambaye anaunga mkono hii movement. Kuna wanasheria, kuna watu wengi ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania ambao sio wajumbe, sio wapiga kura, ambao wanasema tunataka mageuzi, tunataka mabadiliko. Sasa ni mabadiliko dhidi ya nani? Wewe ni mpiga kura ndani ya hiki chama, sio wapiga kura. Na hiki chama hatuwezi kukikabidhi kwa wanaharakati. Hiki chama hapa kilikofika kaka, ni taasisi ambayo imebeba Matumaini ya Watanzania. Na katika kubeba matumaini haya ya Watanzania ni lazima kilindwe kwa wivu mkubwa. Na hizi kelele ambazo mnazisikia hapo nje ama hii movement ambayo nyewe mmeiona imekuwa ikitengenezwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kura iombewi Clubhouse ama kura iombewi kwenye social media. Kura unatafuta mjumbe na mjumbe anakupima kwa kipindi cha uongozi uliweza kufanya nini. Kama leo tunavyozungumza, anayegombea uwenyekiti leo Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mfano, alishakuwaga mwenyekiti wa kanda ya kati, wakamfurusha baada ya mwaka mmoja, alishindwa kudeliver. Sasa leo unataka tucheze kamari gani ya kwamba tumkabidhi hii taasisi nzima? Umenielewa? Tumkabidhi taasisi nzima. Hatuwezi kufanya kamari ya kukabidhi taasisi kwa mtu ambaye anataka kuja kufanya majaribio. Lakini zaidi Mheshimiwa Lissu alishasema jamani kwamba yeye kwenye video zake za nyuma hana mpango na hajawahi kuwaza kugombea uwenyekiti. Maana yake ni nini? Ni mtu ambaye kama hujajipanga kufanya kitu, yani sawa sana mimi nipelekwe shule, kama sijasoma maana yake sijajiandaa kufaulu nini? Kufaulu mtihani. Ili nifaulu mtihani natakiwa nisome. Sasa mwenzetu alisema kwamba hajajipanga kuwa mwenyekiti. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, alivyorudi kutoka Ubelgiji akiwa airport, akiwa anazungumza na vyombo vya habari, alisema hivi, mimi nilisikia kwamba nimewekewa mtu. Kwa hiyo mimi sasa sitaki kwenda kushindana na huyo niliyewekewa, nataka kwenda kushindana na aliyemtuma. Kwanza sikiliza hiyo kauli, hana uhakika, alisikia. Sasa hebu niambie leo tukichukua chama tukipeleke kwa mtu aliyesikia, atasikia mambo mangapi? Wamekuwa wakitoa tuhuma za rushwa, dhibitisheni hizo rushwa ziko wapi? Hakuna ushahidi wa rushwa. Umenielewa kaka? Kwa hiyo sisi tunapokwenda kwenye huu uchaguzi, mimi nikiwa kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa pamoja na wajumbe wenzangu, tunajua uwezo wa Freeman Aikaeli Mbowe, tunajua ni kwa kiwango gani tunamhitaji ndani ya chama sasa, na tutaenda kumpigania mwenyekiti arudi kuongoza chama chetu. Hawa wanaopiga kelele hapo nje sio wapiga kura, ni watu ambao wameandaliwa waje hapa ionekane kwamba makamu anakubalika, na ndio picha taswira ambayo imejengeka wapi? Imejengeka huko mtandaoni. Walipiga kelele hizo hizo kwenye baraza la wanawake, wakapiga kwenye baraza la wazee, wakapiga na kwenye baraza la vijana. Lakini matokeo huko nafikiri mnayajua. Wazee walipigwa flat out, baraza la kina mama wakapigwa flat out. Na hao vijana ambao waliwachukua tayari vijana wamesharudi kurudi kwenye misingi kujua hii taasisi ni kubwa na inahitaji leadership ya Freeman Mbowe kuendelea kuiongoza. Kwa hiyo hayo ndio yangu ndugu yangu. Na
Unakiona wapi baada ya uchaguzi mkuu?
chama hiki baada ya uchaguzi huu kitakuwa imara zaidi, kwa sababu hakuna chama chochote katika nchi hii, hakuna mgawanyiko, hakuna mgawanyiko.
Hakutakuwa na mgawanyiko?
Na ukiona mtu anakimbia chama, huyo mtu alikuwa na nia ovu. Yaani hauwezekani ukashindwa uchaguzi ukakimbia ukatafuta sababu. Wenzetu wamekuwa wakitafuta sababu sana, na sisi tumekuwa tukiwasihi, hiki chama ni chetu, mtu anapigwa avumilie, tubaki tukijenge chama. Lakini mimi sio mtabiri au sio nabii. Kuna watu baada ya uchaguzi, baada ya matokeo haya, utasikia wameanza kufanya nini? Kukimbia chama. Ndio hapo sasa tutazipima hizi dhamira, tutajua kwamba kumbe kuna wenzetu ambao mpango wao haukuwa uwenyekiti tu, haukuwa uongozi ndani ya chama, ila mpango wao ulikuwa na nia ovu dhidi ya chama chetu. Sasa
Unaona timu Mbowe mnashinda asubuhi kweupe?
hiyo huo hapo hamna ubishi, kwa sababu kura ni namba na sisi tayari tuna namba. Yaani sisi wakati tumejikita kutafuta kura, wenzetu walijikita kutafuta vyombo mbalimbali kuzungumza navyo, kuelekeza mwelekeo. Wewe hebu niambie leo mpaka tunafanya mahojiano, ni timu Mbowe yupi ambaye umemuhoji wewe anayelalamikia mchakato? Nenda Twitter leo, soma kuanzia Lema na washirika wenzake wengi. Oh, fulani amenyimwa kitambulisho, si nani amepigwa? Hakuna aliyepigwa, hakuna aliyesukumwa, hakuna aliyenyimwa kitambulisho. Na nyinyi waandishi wa habari, vitambulisho si hivi mnavyo bwana?
Kwani mmenyimwa kuingia kwenye mkutano? Hii, yani mtu ambaye ameshashindwa normally huwa anatafuta sababu. Lakini mwisho niwapongeze kwamba angalau katika mchakato huu wa kidemokrasia wamepata nafasi ya kushangilia na kufurahi asubuhi. Jioni baada ya kura, hili kundi litakuwa na msiba wa kitaifa. Wakati wengine wanashangilia, hili litakuwa limenyamaza kabisa. Kwa hiyo masuala ya ushindi wa mwenyekiti Mbowe huwa hauna mashaka. Na niwatoe wasiwasi umma wa Tanzania. Kwa sababu kuna watu wanaona haya mambo mtandaoni, wanasema Mbowe atatoboa kweli? Nawaambieni Mbowe bado tunaye chama hiki, kwa sababu kwenye ile nafasi Freeman hajiweki. Sisi wajumbe ndio huwa tunamchagua, na tunamchagua kwa sababu ya uwezo wake na kwa sababu ya ustahimilivu wake na kwa namna ambavyo amekiongoza chama hiki mpaka leo tulipofika hapa. Sio rahisi kaka kuongoza chama ambacho hakina mbunge, hakina diwani, lakini mpaka leo kinaitingisha CCM. CCM anaogopa uchaguzi.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Nashukuru sana.